Kuna vitu sita anavyochukia Mwenyezi Mungu. Naam, vitu saba ambavyo ni chukizo kwake: macho ya kiburi, ulimi mdanganyifu, mikono inayoua wasio na hatia, moyo unaopanga mipango miovu, miguu iliyo mbioni kutenda maovu, shahidi wa uongo abubujikaye uongo, na mtu achocheaye fitina kati ya ndugu. Viko saba. Na narudia tena kidogo tuende vizuri hapo mtazamaji, sikiliza. Macho ya kiburi, ulimi mdanganyifu, mikono inayoua wasio na hatia, moyo unaopanga mipango miovu, miguu iliyo mbioni kutenda maovu, shahidi wa uongo abubujikaye uongo, na mtu achocheaye fitina kati ya ndugu. Saba. Haina maana ya kwamba hizi ndio dhambi tu ambazo Mungu zinamkera, lakini anakuambia hivi vitu vinamkera sana Mungu. Sasa katika maisha yetu ya kawaida, yao ya kiroho, ya kiuchumi, ya kimaendeleo, kuna baadhi ya mambo ambayo yametukuta mabaya kama matokeo ya dhambi hizi saba. Wale ambao mnafuatilia vizuri vipindi mnakumbuka kwamba tuliongelea habari ya sheria za asili. Tukasema kwamba sheria za asili hazijui, hazina dini. Yaani mtu yeyote ambaye atazitekeleza ataona matokeo yake, awe Muislamu, awe Mkristo, awe Mbudha, awe Mhindu, akizijua hizi sheria na akazitekeleza ataona matokeo yake. Mfano mojawapo ya sheria ya asili ni ipi? Anasema wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Kwa hiyo mtu ambaye ni mkarimu anayewapa watu vitu automatic naye atapewa. Maana sheria ya asili inahitaji huyu mtu apewe ili aendelee kuwa baraka. Utakuta kwenye Biblia imetajwa, katika vitabu vya Budha imetajwa, vitabu vile vya Kihindu imetajwa pia, yote imetajwa kabisa. Viko hapo. Ndivyo ilivyo sasa.